Sijui kama kuna mtu anafahamu kisa cha Herode. Kisa cha Herode, siku ya birthday yake amefanya bonge ya party. Katika ile party alikuwa na, si niseme kimada, alikuwa na mke tuseme, ambaye alikuwa ni mke wa ndugu yake, alikuwa anaitwa Filipo. Sasa huyu mama alienda kuolewa kule kwa mfalme kwa maslahi. Alicheza karata mbili, akaona huku kakuwa amenipenda huyu, naachana naye, akamwacha Filipo akaenda kuolewa kwa Herode. Sasa siku ya birthday huyu mama aliolewa kule na binti yake. Yule binti akacheza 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 akanengua unavyoweza kujua. Sasa mfalme alipoona akavurugwa. Na hii nitawaambia kina mama, wakati mwingine usifanye maamuzi ukiwa na furaha kubwa, itakukosti. Akavurugwa. Alipovurugwa akasema, nitakupatia hata nusu ya ufalme wangu. Sasa wakati ule mke wake alikuwa pembeni, akamfuata binti yake akamwambia, huu ni wakati sio wa kupoteza. Akamwambia, akikupa tu nafasi, we achana na ufalme. Yaani unajua kuna kina mama wa ajabu, wakipata fursa hawahangaiki na zile fursa, wanasema Agnes afe, akishakufa. Yaani nikishakufa unapata nini? Sasa amepewa nafasi. Katika ile nafasi akasema anataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Fikiria hapa kuna nusu ya ufalme, lakini mama anataka kichwa cha nini? Kuna wamama huku tena wengine mmefika leo, huwa mnaombaga tu kichwa cha Yohana Mbatizaji, mshindwe kwa jina la Yesu. Omba vitu vyenye tija. Unaomba mtu afukuzwe kwenye hiyo nafasi ili ukiangalia mwenyewe nafasi yenyewe ya uhasibu. Mwenzangu na mimi la saba la mkoloni, hesabu ulipata F. Kwa nini unamsukuma mwenzio? Hicho ndo kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo kuna wamama ambao wanaombaga vichwa vya Yohana Mbatizaji kwa sababu unakuta akili yake imejaa chuki, moyo wake umejaa hofu, wasiwasi na mashaka, hauna shukurani. Kwamba tu uko pale alipaswa kumshukuru Mungu ingetosha, lakini katika hali ya kubarikiwa anaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mkazie macho jirani yako, mwambie wewe ni miongoni mwao waombao kichwa cha Yohana Mbatizaji. Maana kuna mama wa ajabu anaomba nafasi ya mtu kama vile yeye anaiweza. Mwambie shoga yangu, haya hutaki katibu wa parokia awe katibu, haya wewe unaweza. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ningekuwa nimevaa dera ningesema ngoja niendelee na injili.